Karibu katika ulimwengu wa taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nchini Tanzania kupitia NBC Premier League, lakini pia hata Azam Sports Federation Cup, lakini pia taarifa nyingine mbalimbali. Na kama unavyofahamu hivi sasa dirisha dogo la usajili liko wazi mara baada ya kufunguliwa, na hivyo sasa timu mbalimbali, vilabu mbalimbali viko tayari kuweza kujiimarisha, vingine ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba vinafanya vizuri na kutengeneza mazingira poa zaidi. Krismasi itakuwa ni tarehe 25 siku ya Jumamosi, na hivyo basi na shaka yote kabla ya pilao la Krismasi Simba itakuwa imefanya uamuzi kati ya mambo matatu ya msingi kama kila kitu kitakwenda sawa. La kwanza ni ambalo kila mwana Simba analisubiri kwa hamu kubwa, usajili wa Cleotus Chama Mwamba Lusaka kurejea Simba utakuwa umekamilika, na wiki hii atatua Dar es Salaam kuzituliza roho za mashabiki wa klabu hiyo. Lakini ingawa tunafahamu Young Africans wako kwenye mazungumzo ya karibu na wakala wa Chama, lakini Simba yuko kwenye hatua nzuri ya kumrejesha Msimbazi star huyo aliyekosa namba RS Berkane inayocheza pia winga nyota wa zamani wa Young Africans Tuisila Kisinda. Habari za uhakika zinaeleza kuwa amezipata kwamba Simba imepania kumaliza dili hilo kabla Jumamosi hii, lakini bado wamepanga kuachana na beki Pascal Serge Wawa, huku ubora alionyesha kwenye dabi ukimnusuru Joash Onyango Cheng. Lakini pili, Simba itaachana na Duncan Nyoni na Pape Ousmane Sakho ambao kocha Pablo Franco Martin ameweza kuambia viongozi kuwa kawaida wala si sawa hata kidogo kwa hicho ambacho kinaweza kuendelea na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo ameweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa taarifa mbalimbali na mengine tofauti tofauti. Lakini vinginevyo ni fikiri kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa katika mwendelezo huo ni pamoja na uhakika wa yale ambayo yanaweza kuwa katika mwendelezo mzima, na kwa kiasi kikubwa hilo ambalo nimekueleza linaweza kuchukua nafasi. Lakini inaelezwa kwa wachezaji hao wawili wa kigeni wameshindwa kuibeba Simba kwa ubora wao wa viongozi wa mashabiki wametegemea, badala yake wamekuwa wakionekana wa kawaida. Kwenye ripoti ya Pablo amekabidhi wiki iliyopita, amependekeza kusajiliwa nyota wapya watatu, kiungo mshambuliaji namba 8, namba 10 ambao nafasi hiyo imechukuliwa na Chama pamoja na striker tatu. Simba itamtoa kwa mkopo kipa wake Jeremia Kisubi ambaye ameomba arejeshwe Prison Tanzania kwa mkopo akapate nafasi ya kucheza, kwani tangu atue Msimbazi hajawahi kukaa hata bench tu. Pablo amepanga kufanya mabadiliko kadhaa ya kiufundi kwenye dirisha dogo ili kurudi kasi na kasi kubwa Januari, ambako pia amekuwa akitabiri ushindi mkali. Lakini ushindani mkali ambao Simba ina uhakika kwamba Chama akitoa wakiongezeka na mastaa wengine, uhai utarejea kwenye timu na kutetea ubingwa wake sambamba na kufanya vizuri katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mmoja ya viongozi waandamizi wa Simba wameambia vyombo vya habari kwamba wanajua kuwa mawasiliano ya Chama na Young Africans, lakini wao wanajua wanachokifanya. Chama anarudi kujiunga na Simba kwani kocha kampendekeza na mitaji. Viongozi wameona kweli umuhimu wa kiungo huyo ambaye pia yeye mwenyewe anatamani kurejea klabuni hapo alipoachana nao wakati wa dirisha kubwa la usajili katika kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Tunamhitaji zaidi, alidokeza kiongozi huyu. Kuhusu Duncan Nyoni na Pape Ousmane Sakho, amesema wameshindwa kutoa changamoto mpya kwa kikosi hicho kuonyesha tofauti dhidi ya wazawa, huku thamani zao zikiwa juu. Ila Chama atarejea Sakho, Duncan Nyoni waondoke, kwani Simba tayari imefikisha idadi ya nyota wa kigeni wanaopaswa kusajiliwa na timu kuwa Sakho kwa kipindi kirefu amekuwa majeruhi, kitu ambacho pia kinamfanya mwalimu ashindwe kumtumia mara kwa mara. Na ishu nyingine ni gharama zaidi ya kuwa watu ambao tunaweza kupata mtu mmoja anayeweza kupiga kazi nzuri. Duncan Nyoni ni mchezaji wa kawaida sasa sana, ndio maana imekuwa ngumu kwake kupata namba katika kikosi cha kwanza, kwani amekuwa akianza benchi tangu ajiunge na klabu hiyo, alisisitiza kigogo huyo aliyekataa kutajwa jina lake, huku akidai kuna mabadiliko makubwa yanakuja Simba. Kwa upande wa wachezaji wazawa, klabu hiyo imepanga kuachana na kiungo mkabaji Abdul Samad Kasim mara baada ya kushindwa kuonyesha makali yake tangu asajiliwe katika dirisha kubwa. Abdul Samad ni mchezaji mzuri japo imekuwa ngumu kwake kuonyesha makali yake kwa kuwa hajapewa nafasi ya kucheza, ndio maana wameona wampe nafasi ya kwenda kwingine ili kuonyesha kiwango anaweza kuweza kurudishwa. Upande wa makipa, Jeremia Kisubi ameomba kiongozi Ama uongozi umtoe kwa mkopo ili aweze kupata nafasi ya kurudisha makali yake, kwani ameshindwa kwa kufurukuta mbele ya Aishi Salum Manula ambaye anacheza huku kina Beno David Kakula Ali Salim wakisubiri. Kisubi ameomba uongozi utolewe kwa mkopo kwani anaamini akitoka anaweza kurejesha ubora wake alionyesha msimu uliopita akiwa katika kikosi cha timu ya Prison. Sasa hapati kabisa namba katika kikosi cha timu hiyo, amesema. Katika hatua nyingine, mchezaji wa zamani wa Simba Boniface Pawasa amesema Chama ni mchezaji mzuri ambaye kwa muda alikuwa katika kikosi cha mabingwa hao watetezi, alifanya majukumu yake ipasavyo. Kiangalia tangu Chama ameondoka katika kikosi cha Simba, hakuna mchezaji aliyeweza kuziba nafasi yake na kutimiza majukumu kiwanjani. Kama rejea ni moja ya usajili bora kwao, amesema Pawasa. Kocha Kagera Sugar Francis Baraza amesema Simba ilikuwa ikicheza kutokana na ubora wa Chama, ila tangu alipoondoka katika timu hiyo wameshindwa kurudisha kwa kali yao yaliyokuwa nayo msimu uliopita. Chama ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo hasa wakati inapokuwa anashambulia, inaweza kufanya vitu vya maana, kufunga mabao muhimu, kutoa pasi na bao au kuanzisha shambulizi na usahihi, alisema Baraza ambaye alikuwa katika orodha ya tatu bora ya makocha wa msimu uliopita. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wachache kuhusiana na kurejea kwa Cleotus Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C. Huyu ni mmoja ya wachezaji ambao yuko kwenye gumzo kubwa sana kuhusu kurejea kwake nchini Tanzania.